Naitwa Eric Protas Komba, mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda. Hapa tuko na afisa mtendaji wa kijiji pamoja na viongozi wangu wa vitongoji wote watatu. Leo tulikuwa na kikao kwenye ofisi yetu ya kijiji, tuliwaita wenye mabaa wote ili kuzungumza nao kwa ajili ya usalama wa kijiji chetu. Lakini mbali na hilo, sisi katika kijiji chetu kama ulivyoona mwandishi wa habari, vikao mbalimbali tumefanya. Mkutano wa kwanza tarehe 12 tulifanya, tumekuja mkutano wa pili tulifanya Ipinda chini, mkutano wa tatu tumekuja kufanya Ipinda kati, mkutano wa nne tumemalizia Ipinda juu. Lakini pia jana tumefanya kazi ya kupita kila makanisa, kila kanisa tumepita. Tumeanzia Roma, Baptisti, Moravian, Kasoro Lutheran ndio tulikosekana huko, Pentecosti na sehemu zingine zote za makanisa. Tulisambaa sisi kama viongozi kwenda kutoa elimu kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Lakini leo napo tumeamua, tulivyofanya vikao na hao wenye mabaa, tulitoa maelekezo kuwa tutapita kwenye mabaa yenu, tunajua mna wateja mle, lakini kuna wateja waaminifu na wateja wahalifu. Tukasema tutakuja kuzungumza nao. Tumepita baa zote tunazoziona za Ipinda na usiku tumetoka huko, tumeelimisha watu, lakini pia vijana wametunga mkono, wametuambia sisi mtu yoyote atakayeweza kuleta, ataleta hatarishi, ataleta uvunjifu wa amani kwenye kijiji chetu, tutamkamata wenyewe na tutawaleteni. Lakini pia tumewaelekeza Ipinda yetu iko salama na maaskari wapo. Tumeamua tupite sisi wenyewe kama serikali ya kijiji, wao watalinda tu usalama wa eneo letu lote, lakini sisi tumeshatoa elimu kwao. Lakini pia tumewaelekeza kuwa unatakiwa kwanza uwe na kitambulisho chako, kama ni mpiga kura, NIDA na vitambulisho vyote vilivyo vinavyokubaliana na sheria ya Tanzania. Lakini pia tumewatahadharisha watu wanaotoka nje ya kijiji chetu, wanapokuja, mtu anapofika kwenye eneo letu lazima wamtambue, wamjue kuwa ni nani na amekuja kufanya nini. Lakini tumewatahadharisha wale vijana wanaotoka kwenye vijiji jirani, wanafika hapa wanaleta fujo alafu wanakimbia. Lakini pia ni pongeze mtendaji pamoja na viongozi wangu, toka tulivyoanza sakata lilipoanza, toka tulipoanza kufanya vikao tarehe 12 mpaka leo sisi tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kutoa elimu. Kama kweli watakuwa wametusikia wananchi wa Ipinda, watatusikia. Lakini hamna fununu yoyote tuliyoisikia mpaka muda huu tunaoongea hapa, mwandishi wa habari, viongozi wangu hao mashahidi. Na sasa hivi tulivyozunguka tunakwenda kupumzika, tumewachia kazi maaskari sasa watapita sehemu mbalimbali hizo za mji wa Ipinda. Lakini tumewambia wananchi wetu wawe na amani, wale wanalinda usalama wetu sisi na mali zetu, wasiwe na hofu, wasikimbie watakapoona maaskari. Cha msingi yeye kama anarudi nyumbani, arudi nyumbani kwa utaratibu, aende nyumbani salama na atarudi salama. Lakini tumewaambia wenye mabaa, leo ifikapo saa 5 kamili usiku huu wanatakiwa kuzima miziki yao yote, kuwe kumetulia kote, baa zote zinatakiwa ziwe zimetulia. Kama watu wanamalizia kunywa pombe mle, wamalizie kunywa pombe na waondoke kwenda majumbani kwao. Lakini kesho tumewaelekeza wenye mabaa wote kuwa ifikapo saa 3 kamili wanatakiwa kuzima miziki yao yote. Kama watu wanamalizia pombe, wamalizie pombe. Kwa sababu tumefanya hivi tarehe 29 walianza saa 3, kuanzia saa 2 mpaka saa 3 ndio fujo zilianza Ipinda. Tumeamua kuweka tahadhari mapema sababu hatuwezi kujiamini 100%. Hatujui nao wanafanya kitu gani na wanataka kufanya kitu gani. Na sisi kama serikali tumeamua tujiandae mapema, maaskari wetu wanafanya kazi yao na sisi viongozi wa serikali ya kijiji tunafanya kazi yetu. Hicho ndio tulichokifanya leo. Tuseme toka tarehe 12 tunaendelea kukifanya hicho kitu mpaka leo tarehe 8, lakini na kesho napo tutaendelea kutoa elimu kwenye baa zetu, lakini na sehemu zingine za mikusanyiko ya watu. Lakini niwatahadharishe ndugu zangu wa Ipinda, maneno wanaoongea mitaani wawe wanaangalia sawa, wasio wanalopoka, wanabishana, sijui tutafanya hiki. Kuna sehemu nasikia walikuwa wanalopoka jana, lakini eneo lile tuseme tu wazi, wanatuchukia sisi kama serikali, lakini sisi tumetoa namba sehemu zote, Makanisani, kwenye mabaa humo tumetoa namba zetu na namba zilizotoa serikali kuu. Sasa wewe kama umekushakia watakukamata. Na tushawaelekeza, wakikushakia maaskari watakukamata. Tuwe na tahadhari, tuwe na staa ya mazungumzo. Uwezo ukazungumzia mtu vibaya, uwezo ukazungumzia maandamano, unazungumzia maandamano kwa lipi? Unaanza kusema maandamano, sisi tumekataa maandamano Ipinda. Sasa wewe unaanzaje kuzungumza swala la maandamano? Alafu leo anakuja kuilaumu serikali. Hapana, sisi hatuko huko. Sisi tunalinda usalama wa kijiji chetu. Baada ya kusema haya, mimi mwandishi wa habari ndio haya ya kwangu, lakini niko na viongozi wangu hao wa vitongoji, nawashukuru na kuwapongeza kwa sababu kila ninapowapigia simu, ninapowaamsha, tunaamka pamoja na tunafanya kazi kwa pamoja. Asante.